Kwa sababu kuna muda labda kuna muda mtu umeolewa, unaona maboksi ya zawadi kibao pale mbele.
Ehe.
Lakini ukija kuyafungua yale maboksi, mtu utakutaka kuwekea saa nyingine tishu, mwingine kakuwekea kitambaa tu. Yaani kiukweli hawaeki zawadi.
Mm.
Na kingine kama ulivyosema, kuna wale wenye tabia kukunong'oneza kwa mimi nakutunza milioni 1.
Mm. Mm. Eh.
Walimwengu wote pale wanakuona kabisa umepewa milioni 1.
Mm.
Halafu mtu baadaye anakufuata akamwambia naomba ile hela yangu. Kesho bi harusi aenda kuanza maisha yake, angali watu wanajua yule bibi kashatunzwa vitu, kumbe pale umetoka patupu.
Mm. Ndio.
Na sasa hivi tena imekuwa hadi kwenye vitu. Yaani mtu yuko lazima akachukue sofa lake ndani, alilete ukumbini, lela nyumbani kwake.
Sofa lake ni la nyumbani kwake. Ehe.
Mhm.
Anajua analisafisha na kwa vizuri. Kwa bi harusi mimi nimemtunza sofa. Yaani mwisho wa siku bi harusi unaondoka wewe na gauni lako, kila mtu anaondoka na kitu chake.
Na wakati mwingine kama kuna mtu atakuja atasema amenitunza mimi milioni 10, unaweza kukuta mimi labda niko natamani nikupe zaidi, labda mimi kama ndo mgeni, lakini naona kumbe kashapata, si ndio hivyo?
Yeah. Na ndio inatokea ugomvi sana mkubwa.
Mm.
Mpaka inafikia hatua tupelekana mpaka polisi.
Mm.
Kwa sababu mimi unavyonikabidhi pesa yako afu baadaye uje kuniambia nataka hela yangu.
Eh.
Wakati nikiangalia mimi toka nilivokaa kwenye kile kiti pale, mia nyekundu sijaiona, ni moja kuona kwako wewe. Kwa kweli ndio panapokuwa tena pale mtafaruku. Lazima mshatuka anakuambia nipe hata chukua 200,000, hela yangu nyingine rudisha. Yaani kuna kuwa na ugomvi.
Mtu analeta paka godoro used. Kweli?
Watu wanaleta masofa kama kuna mtu mimi nishashuhudia kaleta kabati, ile kabati sasa sijui ilikuwa lishachoka.
Mm.
Kwa hiyo ile kitendo cha kuliweka likagawanyika lote pale. Sasa uone kama kapata hasara. Yaani kuna vitu vingine vinatia hadi hasara kwa kweli.
Lakini sababu ni nini ya mtu kuja kuleta zawadi hewa? Sababu huwa ni nini?
Yaani kuonekana naye kwenye shughuli kuna kitu kakifanya. Yaani watu hawapendi kusema kwamba mimi nimeenda kwenye shughuli sina hela.
Eh.
Kila mja anataka kuonekana mimi nimetoa hichi, nimetoa hichi, nimetoa hichi. Kwa hiyo ndio mwisho wa siku anakuja kupata gharama ambazo yani kwanza utoe gari nyumbani kwako, ulete vitu ukumbini, baadaye tena uvirudishe. Yule bibi harusi kaja na watu pale. Ndio maana sasa hivi hata mabibi harusi ukienda majumbani kwao unakuta vitu vilivyotunzwa na vitu alivyokuwa navyo ni vitu hivi.
Tofauti.
Mtu anaogopa tu, mimi vitu vyangu chumba kidogo nimeviacha kwa mama yangu, kumbe vile vitu vimegawanyika pale pale. Yani hiyo ndio changamoto kubwa sana.
Mhm.
Yani hiyo ndio changamoto kubwa.
Lakini Zai, hizi ni shughuli gani? Unajua kuna mtu amekaa pale anasema, hizi shughuli zipo kweli? Hizi ni shughuli zapi? Zile ambazo tunajua za kwenye ukumbi au uswahilini?
Yani hiyo kwenye ukumbi, kwenye birthday, yani hizo zipo.
Mm.
Yani mtu kukufuata pale na kukwambia mimi leo hapa nimekuja sijui nimekutunza friji, nimekufanya hivi, alafu ukitoka pale unaondoka wewe na nguo zako ni nyingi sana. Mfano kama juzi tulikuwa na shughuli, tuna mtoto wa mama mdogo alikuwa anaolewa, walikuja marafiki zake wakasema wamemtunza gari, lakini wale mashoga ukiangalia baskeli bure hawana.
Mm. Mm. Gari.
Kwa hiyo kuna muda unakutana na MC nao wanafiki, kwa anakwambia hivi, naomba unionyeshe kadi. Sasa pale ndo panapokuwa kwenye
Ah, MC ne.
Eh.
kukimbiana sasa.
Eh, kadi iko wapi?
Kila kitu jina fulani mimi fulani, Zai uko wapi, kashakimbia. Sasa wale wenzangu na mimi ndo ambao wanachukua vitu kama vile mtu anachukua box kubwa, yani analipamba, ukija unakuta sahani za mafungu labda tatu za bukubuku. Yani kuna vitu vinauma, yani watu hawajui kama kuna vitu vinaumiza watu. Yani mtu kama huna zawadi ni bora useme huna zawadi.
Sare za shilingi ngapi?
Au za bukubuku mtu kaziweka tatu, boksi kubwa hili. Wewe ushakaa ndani na unasema kuja nifungue zawadi zangu, unakuja mpaka ujue mpaka kuna muda hata mume wako anakudharau, na una marafiki kweli. Hii ni nini sasa? Mtu kashajitamba kaondoka na nyimbo kutoka, yani kutoka kwenye kiti mpaka anakuja pale mbele, unajua yes, hii zawadi nikifungua amna kuna kitu cha maana. Na ndio maana sasa hivi ukileta zawadi yako naomba fungua.
Eh, fungua hapa tuone.
Fungua tuone.
Eh. Lakini Zai, haya mambo yametoka wapi? Kwa sababu kipindi cha nyuma huko watu walikuwa wanatoa zawadi za kweli. Kwa nini hapa katikati yametoka wapi haya mambo?
Ugumu wa maisha baba yangu.
Eh?
Ugumu wa maisha baba ndio unafanya kumbadilisha watu. Na ndio maana karne kazi zinavyozidi na mambo yanazidi kubadilika. Kwa sababu zamani riziki zilikuwa nyingi.
Ehe.
Kwa hiyo mtu akisema atakutunza gari, ujue gari utaiona. Akisema sofa, sofa utaiona. Lakini siku hizi imefikia tu hata wale wenye maharusi wenyewe walengwa.
Eh.
Mtu anachukua vitu nyumbani kwake ambavyo alishavitumia, anavipiga polish, vinakuja vinapangwa ukumbini. Baba yangu utasema hivi vitu vimetoka labda wapi Keko. Lakini kitendo cha kusema wewe bibi harusi ukakikalie, maana unajua kuna shughuli sasa hivi tuna mambo kama sofa, mchukue bibi harusi ukapige naye picha.
Yeah.
Kwenye zawadi zako.
Sasa kumbe sofa lile limeshatoka nyumbani, shabeba wanyama.
Namaanisha panya washaburudika. Kitendo na ule mziki unafunguliwa pale na mtu anakuja, kuna kuwa mvurugano wa wanyama pale. Mimi nishashuhudia yani mnyama karuka kaunta, yani sisi sote tukimbia, kitu gani kimeruka?
Zai, tuache kidogo.
Kwa kuna vitu ambavyo vina changamoto sana kwenye maharusi.